Kwenye Spotlight ST Bongo, na sasa hivi ndo ile time ya kile kisegmenti pendwa sana ambacho tutakuwa na mgeni humu ndani. Ngoma uliotoka kuitizama ni ya kwake Kusah, inaitwa Wasasa. Sasa sisi hatumzungumzii Wasasa Kusah, tunamzungumzia Wasasa huyo mrembo huko ndani, huyo Wasasa anaitwa Seti Phoebe ama wengi tunamjua kama Mrs Energy, right?
Yeah.
Karibu sana mama.
Asante sana.
Mambo mzima?
Poa. Namshukuru Mungu niko salama.
Ulikuwa umenyoa wewe juzi, watu wakafurahi wakakupongeza. Hizi nywele zimetoka wapi tena?
Unajua msanii inabidi abadilike, ni kama kinyonga tu, muda wowote ule astabilike.
Okay. So ulinyoa au ulizipaka tu rangi ukazishindilia?
Zilipunguzwa, zilipunguzwa kiasi.
Okay.
Yeah.
Na I would love to know ilikuwaje ukaamua kuchagua color pink out of all the colors?
Nilikuwa nataka kuwa different, nilikuwa nataka mtu akiniona asiteseke kunitafuta kwa sababu mimi ni mweusi.
Okay.
Kwa hiyo ni ngumu kidogo kunipata au kuniona kwenye kamera. Nikatafuta kitu ambacho nikiweka kichwani kitanifanya ni shine.
Kabla tujaingia kwenye trends kwa sababu ni vingi sana vina trend sasa hivi, Mrs Energy, mimi natamani uwape watu your history, like wewe unaitwa nani, like your full names ambazo zinajulikana na taifa.
Okay.
If you won't mind, how old are you? Lakini pia your career ilianza lini kabisa?
Okay, kwa majina mimi naitwa Phoebe Seti Mwaibanje, ni mtoto wa Kinyakyusa, nimezaliwa Mbeya. Miaka yangu ni 20. Nimekuja kukulia Dar es Salaam. Kiufupi, Phoebe ni mtu ambaye anapenda mziki na Phoebe ni mtu ambaye hakutegemea kama atakuja kuwa hapa alipo. Ila Phoebe aliingia kwenye kucheza kwa sababu ya kupata pesa.
Okay.
Hakuingia kwenye kucheza kwa ajili ya kuwa star au kuwa kama hivi alivyo.
Okay.
Yeah, na I think inaenda miaka 2 toka nianze kucheza. Nilipata support kutoka kwa Angel, akanitambulisha kwa watu kadhaa, nikaanza kupata marafiki mpaka wasanii. Kazi yangu ikaonekana, nikajitafuta mwenyewe ninavyojua jua, nikajipata hapo kwenye hizo nywele zangu. And then mpaka hapa nilipo.
Here we are.
Yeah.
Okay, it's a great thing. Hongera sana kwa sababu you're one of those people ambao mnafanya kazi without kusikiliza kelele za watu.
Yeah.
So talking about wewe kutokutamani kuwa star sasa. Ulitegemea kwamba kuna probability za kupata pesa na kuwa star kwa pamoja, au wakati unaanza hivi vitu ulikuwa unahisi hautakuja kuwa star ila utapata tu pesa?
Yaani nilihisi nitapata pesa lakini ni ngumu sana kupata ustar.
Okay.
Yep, lakini baadaye nikaja kugundua kumbe hivi vitu ni vinaongozana, yani viko pamoja kwenye njia moja.
Yeah. Okay.
Na pia hakuna kitu kigumu. Si kibaya, ni kizuri lakini ni kigumu sana kama kuwa star.
Yeah. Okay.
Kinakufanya unapoteza watu wengi wa karibu, unakuwa una watu, unaonekana tofauti, kila mtu anakujaji kwa nia yake, unakuwa na maadui.
For no reason.
Yeah.
Noma sana. Lakini nataka utuambie pia, wewe so far mpaka sasa hivi umesema kwamba ustaa unaweza kukufanya ukapoteza watu wa karibu, lakini sasa personally, maana ulituambia in general, ni kitu gani ambacho umekipoteza kwa sababu ya kuwa maarufu?
Nimepoteza watoto wangu wa karibu.
Okay.
Wote karibia. Yaani sema sasa hivi niko na familia.
Oh. What was the reason sasa? Ni kwamba walihisi unaringa, walihisi umejitenga, waliona wivu kutokana na vitu ambavyo umeachieve, or what was the reason?
Tunatofautiana, ninachofikiria mimi, wewe huwezi kufikiria, sawa?
Okay.
Huenda mimi nikaa nahisi niko right, kumbe mwingine pembeni anaona mimi niko wrong.
You're wrong.
Yep.
Okay.
Ila ninachoamini wanahisi kama unawatema au unawatenga kwa sababu lazima uwe busy na kazi yako.
Yeah, that's true.
Lazima utulize akili kwamba nifanye kitu gani ili mradi mtu aendelee kuniangalia, aendelee kuconcentrate na mimi.
Okay.
Kwa lazima itanibidi nitafute muda kuwa mwenyewe tu hivi.
Okay.
Yeah, muhimu ni muda.
Okay. Basi sawa, lakini niliona umefanya challenge na your mom and she was very happy, like, she's dancing out there, yuko pale pembeni anakuhype na nini. Sasa people were surprised, I think, kwa sababu sio rahisi kuona mzazi akiwa anamsupport mtoto wake in these things, na wengi walikuwa rahisi maybe unafanya hivi for siri, wazazi hata hawajui na nini. So hebu tuambie, your mama alikuwa anajua kwamba you have a dream ya kuja kuwa dancer, and was she that supportive ama amekuja kusupport mbeleni?
Kipindi naanza kucheza, mimi ibidi niende chuo.
Okay.
Ila nikaona kuna mafarakatano hapa ya familia katikati hapa. Nikaona like, nisiwatese, acha nifanye mambo yangu kwanza. Nikamwambia okay mama, ukikaa sawa mimi nitaenda chuo, lakini sasa hivi niache nicheze.
Okay.
Akakubali, lakini kishingo upande. Anaona kama niko busy, narudi nyumbani usiku, yani anielewi elewi. Unajua location kuna mambo mengi.
Yeah, sana.
Akaa nielewi, lakini baadaye akaanza kunielewa. Hata juzi alipokuja kucheza mwenyewe ni surprise. Nikamwambia unajua wapi vyote hivi? Akaniambia nakuangalia na video zako kwenye simu. Kwa ni surprise pia.
Okay, ulianza kucheza ukiwa na umri wa miaka mingapi?
18 kuingia 19.
Okay.
Yeah.
Noma sana. Lakini natamani uniambie, unajua umeshoot video nyingi sana. I heard one of your interview ulisema asilimia kubwa ya wasanii Bongo tayari you are Ushafanya nao kazi, yani wachache sana ambao haujafanya nao kazi. Sasa nataka uniambie ni experience gani ambayo ulikuwa una shoot maybe a video na ilikuwa ni ya msanii gani, alafu ikatokea kitu ambacho you just can't forget about it.
Kusema kweli kutaja wasanii si vyema.
Lakini basi tukio gani kisha kukuta location na uwezo kuja kusahau?
Mengi tu, mengi. Lakini ni kwangu mimi naona ni ya kawaida, si mazito. Kuna ile unaweza kadharaulika, kuna ile unaweza kuwa umewakuta watu and then unaona kama mbona una force sana.
Okay.
Ni vitu tu vya kawaida, ni matatizo ambayo madogo madogo, ila makubwa makubwa hayo.
Okay.
Mara sijui kufokewa na msanii, kufanya na msanii, hivyo vitu vya kawaida location.
Okay.
Kufokewa utafokewa mbele za watu, utajisikia vibaya, ila kazi utaendelea kwa sababu pesa unahitaji.
Okay. Ushawahi kufanya kazi ya mtu mpaka mwisho, mfano ile mnavyokuwaga mnaenda kukesha, mfano labda mna shoot beach or whatever, au umekesha mpaka morning alafu ukaja kupewa pesa ambayo sio ambayo mlikubaliana?
Mara nyingi tu.
Okay.
Mara nyingi. Tena nyingine, kuna mwingine anakuchukulia like, Phoebe uko wapi? Niko sehemu fulani. Aya, kuna kazi ya msanii fulani hapa. Beba nguo fulani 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 tuende location.
Okay.
Mtu akwambii price, you know?
Price, okay.
Alafu unafika mpaka location, unakaa siku nzima, una hapo shangaa mtu anakupa 40K, 40. Umekaa kuanzia usiku au hadi asubuhi mpaka asubuhi yake tena anakupa only 40. So hivyo vitu vilikuwa vinaniumaga nyuma. Nilikuwa like, ila ipo siku najua vitu vitaisha. Kweli vimeisha.
Vimekuja kuisha sasa hivi.
Vimeisha kabisa.
Na natamani uniambie, siku zote madancers wako wengine mbele ambayo mkiwaangalia mnasema, "Okay, I wanna be like her, I wanna be like her. Natamani siku moja nifike sehemu ambayo labda Angel yupo au sehemu Feven yupo." Na ambao uniambie ni nani ambaye alikuwa anakuinspire sana kwenye dance industry.
Nisiwe mwongo. Toka nianze, kuna mtu ambaye niseme nilipewa taarifa zake nikaanza kumfuatilia. Alikuwa ni Angel. Na baada ya kumfuatilia ndo akaja mimi akaniunganisha na watu wengine.
Okay.
Yeah, pia kuna dansa mwingine anaitwa Zagotora. Huwaga napendaga naye spirit yake sana, huwaga akicheza.
Amazing. Okay.
Yes.
Na kwenye generation yenu sasa nyinyi ambao mmekuja hapo katikati, achana ile face ya kina Angel. Ni kina nani ambao you really admire their talents?
Kwenye generation yetu sisi, yaani sisi kama sisi, wakina Phoebe tuseme wako wangapi?
Yeah. Ah.
Wapo. Wapo, kuna wakina Vivian. Dansa wa kike ambaye yuko sasa hivi nikimuona hata mimi kwenye kazi zangu nasema na uwezo wa kwenda energy yake na yangu. Anaitwa Vivian, yeye anaekaga nywele ya blue kichwani.
Okay. Aliamua kuchagua blue.
Yeah, na hiyo yote kwa sababu yes.
Alafu unajua identity ulikuja nayo kujitafuta.
Kwa hiyo nikamwambia naye tafuta chochote kile ambacho ki put on your head inakuwa bright.
Amazing. Okay.
Sababu ni mweusi kama mimi.
Okay. Sasa unajua Mrs. Energy, unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna namna ambavyo nyinyi watu maarufu you have to act.
Okay.
Hata kama comment ni mbaya, like ni mbaya haswa, ukiangalia kawaida kawaida mimi ningeshika mtu ni mnyonge. Lakini sasa wewe tayari you have people ambao wanakutizama. Sasa hebu niambie, zile comment mbaya huwaga kuna namna yote zinakuumiza and then you try to calm yourself down alafu ndo unazijibu?
Ni kweli, zipo. Nyingi sana, nyingi zina makasiriko. Ila ukishajitoa, ukajijua wewe ni nani, ukajua kwamba sehemu uliopo, taka usitake, utakutana navyo tu.
Okay.
Kwa ukijitayarisha tayari unakuwa na afadhali. Kwa mimi naangaliaga, yaani baada analia nacheka.
Okay.
Nasema kwa nafikiria niko hivi. Okay. Alafu zinakuja kwa mfululizo.
Okay.
Wengine wa screenshot ananitumia nini WhatsApp. Ona, mtu comment hivi, hivi hivi.
Okay. So unazizoea tu.
Yeah, unazoea.
Okay. Basi sawa, lakini kuna comment ambayo ishai kukuumiza like mpaka sasa hivi ukifikiria ile comment bado is still like, dude, ulifikiria nini kuna via hivi?
Ipo. Ipo comment. Hiyo siku nilikuwa nimecheza tu. No alafu nicheza kawaida sana. Kuna dada akaniambia, "Je, wewe endelea kujikatisha kasha zako. Mwenzako Angel yuko huko anatafuta maisha." Sasa I was like, how came unaweza kuniambia mwenzako Angel? Angel sio mwenzangu kwanza.
Yeah, kashatangulia muda.
Okay? Kashanitangulia muda. Alafu njia alopitia yeye au the way yeye anachofanya sio lazima na mimi ni copy, nitakuwa sasa yule sio mimi.
Wewe ni Angel sasa copy.
Yule ni Angel.
Yeah.
Ila dada nilimjibu kusema kweli.
Okay.
Nimwambia yule ni yule na mimi ni mimi, tuko tofauti.
Okay. Okay. Na hivi wewe ni official dancer wa msanii au umeamua kusimama kama dancer ambaye unaweza uka freelance na msanii yeyote?
Sio official dancer msanii yoyote. Mimi ni dancer ambaye naweza kufanya kazi na msanii yoyote.
Okay. Nilishasikia price yako ya kuweza kufanya clip ya mtu TikTok. Sasa mi nataka nijue kwa upande wako. Unajua kuna wale wasanii ambao they are coming na unakuta anafanya mziki mzuri ila financially hayuko fit. Una uwezo wa kumsaidia mtu ambaye atakufuata. Ukisikiliza ngoma yake kweli unaona hii ina kitu, itafika mbali kama nikiweka uwezo wangu, ila pesa ya kukulipa hana, maybe ana 10,000 tu ya kukupa voucher ya kumtumia ile clip au utengeneze ile clip, yani voucher tu au kama ya kuposti tu ile clip. Like, can you do that for someone ambaye umeona kabisa talent iko hapa lakini uwezo hana?
Wa kipesa?
Kwanza nitamwambia ongee na management yangu.
Okay.
Alafu akishaongea nayo atanirudia mimi.
Okay.
Akisharudia mimi, najua mimi nitaongeaje na management yangu.
Okay.
Kama ikiona anafaa kusapotiwa, basi anasapotiwa.
Okay. So far unaweza ukawakumbusha rate card yako kwamba okay, for me to put my face kwenye challenge yako kuimba kuivaa, kwa sababu nikiivaa lazima iende TikTok. Ni shilingi ngapi?
Mara ya mwisho kwenye interview yangu nilisema ni 200,000, right? Lakini sasa siku zinavyozidi kwenda unazidi kupanda, kwa hiyo inabidi price nayo ipande.
Inazidi kupanda. Ipande.
Kwa vitu viko different.
Okay.
Sasa nikasema sasa hivi kuanzia 250,000 mpaka 300,000 hapo sishuki.
Okay, hiyo ni challenge ya TikTok. Kwenye kutengeneza video, mfano tuseme Kusah alikulipa how much for you to do that? Kwa sababu kitu kimoja ambacho najuaga kinanifanyaga nione like you deserve to be paid more ni kwa sababu unauvaga husika.
Hey.
Like you don't even mind mtu ataongea nini, lakini unauvaa husika, unakuwa wewe kabisa kwenye ile ngoma, yani wewe ambaye ulitakiwa uwepo kwenye script.
Yeah.
So hebu niambie.
Siwezi kutaja price alonipa Kusah, lakini mpaka ukiona Phoebe ameigiza ule ule uhalisia, basi alilipwa vizuri.
Okay.
Yep.
Na watu wengi sana walivyokuona na Kusah, nafikiri uliona, walianza kusema auntie, auntie, najua ulitoa story kwamba auntie alikuwa anajua kwamba ulikuwa unaenda na mwanaume wake location kushoot na nini.
Yeah.
Lakini hebu niambie kwanza tu, be honest, ulivyoona zile comment ulizipokeaje?
Kusema kweli hata ungekuwa wewe.
Lazima ushtuke.
Yaani unabaki tu unacheka. I was like, okay. Watu wakaanza, oh, auntie, where's auntie? She's typing and deleting.
Okay.
Nikasema, mnajua chochote kilicho kwenye mapazia? Hamjui. Mpaka mwenyewe karuhusu kuiona hii, basi kuna kitu kinaendelea. Na mwenyewe alirepost.
Okay.
Yeah, alirepost vizuri.
Na mlizungumza chochote maybe after that drama kwenye mitandao?
No, sinaga mazoea na wasanii ya kuongea nao.
Okay.
Nikimaliza kazi nafanya mambo yangu.
Hivi Phoebe, wewe kila mtu maarufu anakuwaga na maneno yake. Kuna wengine wanasema like afe kipa afe beki, hata wanichinje na mkiniona mnipige, siwezi kudate na msanii. Vipi wewe unaweza kudate na mtu maarufu?
Ni kazi moja ngumu sana kwanza.
Okay.
Ngumu sana. Yaani sio rahisi kudate na msanii. Kwa sababu mimi ni msanii na yeye ni msanii. Najua vyote.
Anavyofanya.
Vyote. Kwa hiyo hapana.
Okay.
Hapana.
Sasa na ni ipi challenge ya kudate na mtu ambaye sio maarufu and knowing that hajui vitu vinavyoendelea? Anajua kuna location lakini anaona kama sio umuhimu bwana kushoot asubuhi mpaka usiku. Yani you can just do it na ukamaliza ukarudi. Like challenges ni zipi za kudate na mtu ambaye sio maarufu?
Ataumia tu vile anavyokuona mtandaoni, comment zile, unajua wengine mara waongee hivi, waongee vile. Kusema kweli inabidi awe kwanza na akili zake timamu. Alafu pia inabidi awe anaenda na wewe location.
Aende akasimame na wewe. Sasa kama ana kazi.
Yes, hata mara mbili tu.
Okay.
Yaani akiona mara mbili tu, mwambie tu stop kwa leo kazini afu twende. Mara mbili tu anajifunza kitu fulani.
Okay. Okay. Kwa upande wako wewe, mapenzi na pesa kipi ambacho kina umuhimu? And the sisterhood is listening.
Mapenzi na pesa. Ni kweli mapenzi mazuri matamu, lakini pesa ina umuhimu sana.
Okay, na kwa upande wako mwanaume ili awe na wewe, inabidi kwa mwezi awe at least anaingiza kama shilingi ngapi ili aweze kukuteka?
Siwezi kumpangia mwanaume wangu kiasi cha kuingiza.
Okay.
Cha msingi mimi naingiza pesa na yeye anaingiza pesa. So muda ambao mimi nitakuwa nahitaji pesa, itabidi aniongezee. Ni lazima akidhi mahitaji yangu.
Okay. Okay.
Na yeye atakutwa na tatizo. Sina uwezo wa kumpa pesa anayotaka, lakini na uwezo wa kuweka hata 2% pale.
Okay.
Hata kama sio pesa, ushauri wangu pia muhimu.
Yeah.
Hata kama sio shauri, kumbato langu pia muhimu.
Okay.
Nampa faraja na amani. I feel kwamba ya niko na mtu.
Okay. Na una plan za kujenga kuolewa ukiwa na umri gani?
Mungu nyi huyu, sijui hata amenipangia lini.
Okay.
Kuolewa kwa sasa bado sijawahi waza kabisa wala kufikiria.
Okay.
Kwa sababu inabidi nijengee mimi kwanza misingi imara ili hata akija kuja baadaye akiniambia oh 1 2 3 naona sikuwezi, it's okay, na vyangu.
Okay. Unyama. Sasa juzi kati wewe na TikToker mwenzako Nice Wise. Of course I had to ask this question. Trust me, sikutaka, lakini I have to, atanimeza. Sasa wewe na Nice mlizinguana. Sasa ushaelezea sana the way ilivyokuwa kwamba you guys were not dating and stuff, lakini kuna ile live ulioiga ukaambia Nice usiponiomba msamaha wewe. Yaani Nice utoboi.
Toboi.
Vipi sasa taratibu za kumfanya asitoboe zimefikia wapi wanauliza?
Kusema kweli kuna kitu kimoja watu wengi hawajui. Maumivu yakizidi sana, mwanamke ana kitu niseme kama baraka anayo.
Yeah, that's true.
Anaongea kwa ujasiri, kwa kujiamini, kwa kumaanisha. Kumbuka maneno yapitagi hivi hivi. Nilimwambia vile kwa sababu alikuwa ananishusha thamani sana, alizidi.
Yeah, very true. Mhm.
Alafu nijaribu kuongea naye akawa hanisikilizi. Nikaona kama isiwe too much. Kama alivyopanda kwenye live yake kuniongelea vile, basi na mimi nikapanda nikamwambia, kijana, ili mambo yaende sawa, shuka chini na uniombe msamaha.
Okay.
Nitumie neno aombe msamaha ili mradi maneno yangu yasije yakamfikia.
Okay.
Sasa nikaa nimeongea kweli kuna moja mbili tatu, lakini baadaye kuna maisha, anaweza akapata tatizo maybe, alafu mimi ndo nikaja kufanya nini?
Yeah. Kuhitajika kumsaidia.
Kumkomboa kwenye matatizo yake.
Yeah.
Ila walimshauri wenzake, nikaona baadaye wakatengeneza kikao live tena, akapanda, mimi wakaniomba nipande. Kwa kweli nilikuwa siko ready kwa sababu bado nilikuwa nina ile hasira.
Yeah. Hasira.
Nikakaa then nikaja nikakubali kupanda.
Okay.
Akaongea pale, akaomba msamaha, mambo yakaishia hapo.
Okay.
Lakini sidhani kama kutakuwa tena na ukaribu wowote kati yangu mimi na yeye.
So you guys are good now.
Sijui, kwa sababu toka siku ile live ishe hatujawahi tafutana, hatujawahi zungumza.
Ehe, hamjazungumza tena.
Hapana.
Na namba zake ushafuta tayari.
Kwa nini nifute namba zako ili usione mafanikio yangu? Ha?
You have to see.
Inabidi uone.
Oh my God.
Yeah.
Afya ulichukuliaje kwa sababu alikuwa anakutukana lakini hajawahi kufuta clip zako kwenye page yake.
Sijui kwa nini.
Okay.
Sijui. Kusema kweli mimi nilifuta baadhi, nikaacha tu zile zenye 5 million, 4 million and 3 million.
Yeah. Yeah. Siniondolee likes zangu.
Ila zingine hizi zenye 800,000, 700,000 zote nilishusha.
Okay. Hivi time yani like kwa siku wewe TikTok unaweza ukapata likes kama ngapi mfano?
Sasa hivi na like kama sijui 21.8 zile.
Milioni hizo.
Milioni. Sasa sijajua.
Kwa siku.
Yep, kwa sababu kwa siku mimi inabidi niingize video kuanzia 5 kwenda juu.
Wow, ili ku maintain account.
Yep.
Okay, sasa lakini nataka uniambie, unajua unavyopita kwenye matatizo kuna kuwaga na lessons ambazo yale matatizo yanakufundisha. Honestly speaking kabisa kwenye moyo wako, lile sakata lako na Wise Well lilikufundisha nini? Ama ulitoka na somo gani?
Nitoka na masomo mengi sana mpaka hapa.
Okay.
Cha kwanza nilijifunza kwamba usipende kumwamini kila mtu anayesogea kwenye maisha yako.
Facts.
Alafu cha pili ni kwamba mtu akitaka kuangushe hakai mbali hata siku moja.
Very true.
Anakusogelea ili akikukata mtama uanguke vizuri, yani uanguke na kishindo.
Udondoke vizuri. Okay.
Kwa hiyo nikajikuta pia watu wanaonizunguka mimi wananizunguka wanaenda nyuma ya Nice.
Okay.
I was like, oh, yani mimi na trust mtu, kumbe ana turn around yuko nyuma ya mtu.
Okay.
Ikanifunza kwamba pia unaweza ukawa na mtu ila ukampush tu hata mbali kidogo, ili mradi akitaka kukupiga hivi atumie nguvu kubwa mpaka kukufuata.
Mbali kidogo tu. Okay.
Ndio hivyo nikajikuta na lose. Sasa hivi nina watu tu maybe marafiki wale wa kwenye mtandao wangu, ile Phoebe mambo sawa, kuna mtu akuniambia unaendeleaje, wapo ndio, lakini sina yule mtu ambaye like mimi hapa yeye hapa kama
Wa karibu sana. Okay. Okay. BFF huna. Hivi lile swala lilifika kwenye familia, like mama alijua what was coming on?
yes, na yule ndio alikuwa amepanic zaidi yangu mimi. Kwa mimi nikaa natumia nguvu kumshusha mama, kwa sababu mama nilimwaminisha kwamba he is a good guy, hana tatizo lolote, iko hivi na hivi na hivi na hivi. And then alivyozingua tu basi.
Akazingua. Hivi kwa mama ulimtambulisha kama nani sasa? Ilibidi umtambulishe kama ulivyotambulisha kwenye mitandao kwamba ni baby na umwaminishe, au kwa mama ulimtambulisha kama rafiki wa karibu?
No, kwa mama nilimfuata mama nikamwambia mama, nataka nifanye kitu tofauti. Mimi napenda kuwekaga vitu tofauti tofauti ili mradi mtu enjoy. Unajua hii asinichoke wala asijue Phoebe anafanya nini.
Asichoke, asikuzoee. Okay.
Nikamwambia mama, niko na idea hapa. Nataka nimweke huyu mchina huyu akae hapa kama mpenzi wangu, alafu niangalie reaction za watu.
Okay.
Huwezi amini, mimi nikiingia live yoyote mama yumo.
Oh.
Yoyote, kuna Isa alikuwa akija asubuhi tunaingia live mama yupo.
Okay.
Bwana mchina wako mnanifurahisha, mnaona mnasoma comment. Hey, angalia hii comment. Watu wanaombea muendelee hivyo hivyo.
Okay.
Sio nini unajua.
Okay. So na kuna hili swala watu wanafanyaga challenge, alafu naonaga una react kwa kucheka tu. Mimi ni mweusi, sijui nini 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 hivi, zile umeshazizoea sasa hivi unaona ni kawaida watu kuzifanya.
Sio kusema umeshazizoea. Yaani ni kitu ambacho kwanza ukiletewa na enjoy.
Okay.
Sawa, kimekuja kwenye njia mbaya, ila kwangu kinani make happy, alafu kinanifanya niamini kumbe okay, kumbe nafuatiliwa, kumbe naangaliwa.
Yeah. Yeah. Okay.
Sio hapa tu, mpaka mbele.
Wanafanya hizi challenge.
Yes, kwa hiyo inanikeep mimi niendelee kusonga mbele.
Okay.
Ila ubaya ni mmoja. Unapomwangusha mtu usitegemee kwamba ataanguka.
Yeah.
Mwanamke ukimnyima funguo ya gari, akilala akiamka atafikiria naye kupata gari yake.
Yeah.
Hiyo mbaya sana. Kuona kumempush away.
Mbele zaidi, afikirie zaidi.
Ndio mimi nilivyo. Yaani unaniangusha, nafikiria nifanyeje ili nitoke hapa nirukie pale.
Okay, that's amazing. Na ni yeye ndo alikuja na hili neno la kuita we Black Mamba.
Of course, yes.
You know, sometimes people do things ambazo zinakuja kwa sababu sasa hivi naona umelivaa kabisa and you're very comfortable.
It's okay mpaka kwenye comments. Ni sawa kwangu, afu sio jina baya. Zuri.
Yeah, halina shida bwana. Halina shida, yeye akae tu atulie. Hivi amerudi Tanzania?
Karudi yesterday, yeah.
Okay. So you know.
Nimejua kwa sababu angalia, nakwambia ukweli.
Okay.
Mimi mwenyewe nimeingia Dar jana asubuhi.
Okay.
Naingia tu nakutana na message. Leo ndugu yako kasema anarudi Dar. Ndugu yangu yupi?
Mimi mbona sina ndugu huko?
Nice wise. Jana usiku nimefika, naanza kuangalia zile live. Mimi waga napita kwenye live za wenzangu, sipandagi mara kwa mara.
Okay.
Naangalia nakuta wako live wanaongea, anasema kwamba yuko Tabata, nikasema ah, kumbe amefika.
Okay.
Basi akaribie.
Okay. Sasa vipi? Ulisema kwamba ulimwambia mama kwamba for now unataka uingie kwenye dance kwanza and then utarudi kwenye chuo akisha sort vitu sawa. Are you ready to go back to school, mama?
Oh, naweza.
Hauwezi.
Ukishika pesa.
Hauwezi.
Ah, huwezi kurudi shule.
Ah, kwenda kufanya test na assignment. Mimi mwenyewe sikushauri. You just chill there, maintain tu hivyo, kuwa creative.
Yeah.
Lakini pia mi natamani nijue sasa, turudi kwenye jambo letu kubwa, jambo la Cardi B. Niliamua kuliweka mwisho tulizungumzie vizuri. Kwanza idea ya kuvaa vile, afu unajua ile uniqueness imesaidia sana hata ya kusport ile video.
Yeah.
Yes, so idea ilikuwa ya mwenetu yule au uliamua kuvaa tu, you know?
Haikuwa ya mwenetu. Nilikuwa nimeamka asubuhi nikawapigia ndugu zangu fulani nachezaga nao. Nikamwambia kuna nguo nazihitaji nishuti na nyie.
Okay.
Akaniletea zile nguo, nikasema ya hizi nguo kidogo at least ingawa zinafanana na lefti, lakini naweza kufanyia kitu mimi kama mimi.
Yeah.
Dadangu waga anishauri kwamba Phoebe, hebu wewe unafanya vitu kama umevaa sexy umependeza, alafu fanyie kitu nyimbo ya Cardi B. Alionipa ushauri dadangu. Nikamwambia sawa, nitafanya hivyo. Ila sasa nikajiangalia yale mavazi ni tofauti.
Da, iendane kabisa na theme yangu.
Yaani niko tofauti na wote.
Yeah.
Ikabidi ni shoot, ni post. Wakaniambia kwenye comment, oh, vaa sexy ndo post sijui nini nini nini.
Ndo ataona si nini. Okay.
Lakini kumbe akili yangu mimi ina target vitu vingine kabisa. Ukifuatia zile reposting zake pale watu waliocheza nyimbo, sidhani kama kuna mtu mwingine ameenda kukomentiwa chochote. Mimi nimekomentiwa.
Yeah.
Na kwa nini? Mimi niko tofauti kuliko wote.
Yeah, the mavazi and everything.
Yes, wote wako smart, wamevaa sexy, wamependeza, lakini mimi peke yangu mzee wa miaka 90.
It was amazing. Ulitegemea mimi nilipenda pale na kofia ilivyodondoka and you don't care.
Yaani ndo kwanza.
You're just keeping up the vibe. That was amazing. Shout out to you bwana kwenye ile.
Thank you so much.
Ulitegemea kwamba Cardi angeiona?
Sikutegemea kabisa, Mwenyezi Mungu aniona.
Okay.
Sikutegemea, yani hata kidogo.
Okay. Na alivyo comment, kwa sababu mwanzoni watu walikuwa wanasema ah, hawezi kucomment bwana.
Yes, yes.
Unajua wabongo sisi bwana.
Na mimi nimeona comments 4 hours, nimeamka saa 12, namaanisha comment imepostiwa kama masaa 4 yalikuwa yamepita.
Usiku ya.
Yes, nikashangaa sikuamini. Nikabonyeza ile nikahisi maybe ni naikuta ni account yake.
I'm overthinking it.
I was like, okay, kumbe tunaweza kufanya kitu tukasonga.
Okay. That's amazing. Ile imekuja na impact gani kwenye your career? Ama imekuletea view gani sasa kwenye kufanya challenges za kina Chris Brown, kina nani za huko kabisa sasa?
Hivi you know even Tyler Water alirepost lakini hakuna aliona.
Ali post. Wow.
Alirepost vizuri kabisa na nilimshukuru kabisa, alirepost.
Wow. Wow.
Nijifunza kwamba si lazima kufanya vitu vyetu, ingawa mimi lengo langu kubwa ni push vitu vyetu vifike mbali, yani visogee sehemu ambayo no one.
Yeah. Ashai kufika.
Yeah.
Na of course it's a great thing kwa sababu watu wamekuwa wakipambana sana kuwa wakubwa nchini kwao. Kutoka nje ya Tanzania they are worried. Yani wanaogopa ku step up. Ni wachache, mfano kama Angel sasa hivi naona anafanya hiyo movement, lakini ulichokifanya ni kitu kizuri sana. All the best kwenye hilo. Wewe ni dancer mzuri sana.
Shukrani sana.
What about dance classes?
Shukrani sana. Yep, dance classes zipo karibu, najua sitaki kwenda sana sana lakini zipo na nimeplan.
Step by step.
Yep.
Okay. Na vipi sasa ukikutanaga na mzazi akaambia mwanangu anakukubali sana, she just want to be like you au he just want to be like you, unazipokeaje zile comment?
Nafikiri vizuri. Hapo namwambia hata tupige picha afu tamwambia kama ulikuwa na mimi ana feel.
Wow, that's amazing. Na hivyo ushakutana na changamoto za rushwa ya ngono, Phoebe?
Yeah, mimi mwanamke alafu mweusi wa moto.
Sexy.
Yeah, hizo zipo lakini hawezi kusema eti rushwa ili nifanye kazi, hapana. Maybe doctor amenilipa kabisa hela vizuri tu.
Alafu bado anakusumbua.
Alafu utasikia sema nimekumisi, nikuone basi.
Oh, okay.
Niambie unataka tuende wapi?
Okay.
Unajua vitu kama hivyo. Mimi najua tu broski. Calm down.
Unachekaga tu kama uko mtaa, mimi nachekaga tu.
Maliza kazi yako afu mengine yaende.
Okay, noma sana. Lakini pia natamani uniambie ni kitu gani ambacho kilikutokea in your dancing career ukaona, you know what Phoebe, you are long gone. Ushatoboa muda sana, ushajipata.
Ah, Siwezi kusema sana. Siwezi kusema sana, lakini tu naona kazi zangu zinaonekana. Mambo mengine haya siwezi kuongelea.
Mimi nataka uniambie project ipi ambayo uliifanya, maybe yule msanii akakupa respect ambayo hukuwahi kupokea kwa mtu mwingine, au ile project ikakuingizia pesa ambayo hukuwahi kuingiza sehemu nyingine, alafu ukaona, you know, nishajipata.
Sema project za pesa ziko nyingi, ziko nyingi nazo. Ziko nyingi sana. Kiongoza na hapa hapa Tanzania, WCB wanalipa vizuri.
Okay.
Ukija Kenya, nishafanya kazi na akina Otile, wanalipa vizuri.
Naubia.
Ukija Patoranking, nishafanya naye kazi, wanalipa vizuri.
Wow.
Kwa hiyo wanathamini.
Okay. Wanathamini mchango wako. Zile view, sasa wewe ni dancer lakini pia ni video vixen, right?
Yes.
Yeah. Sasa ile views za watu kwenye ma video vixen, unajua shida sio wazazi wetu. Ndugu ndo wanakuwaga na maneno, maanko, maanti ndo wanaongeaga sasa. Oh, mtoto fulani siku hizi ni vixen. Wanaoitaga ma video model sio huko kijijini huko ndo wanapotamkaga hivyo. Wewe zile negative views za wao unazichukulia gani?
Walikuwa wanaongea zamani, sio sasa hivi.
Sasa hivi wamerelax. Sababu wanaona pesa ipo, mama anaenjoy.
Ndo kwanza ananitia nguvu. Yaani hakuna kitu ambacho nafurahi kwa sasa kama kutiliwa nguvu.
Okay.
Yeah.
Na madansa sasa hivi wanaingia kwenye mambo ya music. So lazima waimbe. Tuliona Baby Drama anaweka beat tu alafu anai own and then anakuwa anacheza. Chino yeye kaenda mbali anaimba sasa hivi ni mwanamuziki pia na dancer. Vipi Phoebe? Sauti hiyo. Unajua kwenye mapiano ina sit vizuri sana.
Ni kweli, mi napenda mziki. Sijui baadaye nitakuwa nani, lakini nahisi kwenye mziki lazima nikanyage.
Okay, lazima ufanye jambo mapema.
Lazima. Yeah, lolote lile.
Unyama sana. Lakini natamani pia kujua kwa international ni nani ambaye uko na kiu ya kuja kufanya naye kazi?
Nje.
Achana na Bongo, hata siwezi kukujichosha kuuliza Bongo.
Msanii, si ndio?
Yeah. Msanii international.
Kwa Nigeria kuna Burna Boy, Asake, Ayra Starr.
Okay.
Mbele kidogo kuna Chris Brown, hata huyo Cardi B alikuwepo, hajatoka. Yaani kuna watu tu nikionaga na wish, ila hakuna msanii ambaye nilikuwa natamani sana hata kama itaonekana kwa sekunde 0.5 kwenye video yake kama Chris Brown.
Wow, CB. Noma sana. Lakini yule mtu pia anathamini sana madancers wake.
Yeah.
Nafikiri uliona project yake ya juzi aliwachukua madancer watoka kipindi hicho akawakusanya afu wakafanya video moja. So ni mtu ambaye anathamini sana. Keep pushing mama. I hope to see you there. Utuwakilishe huko unajua. Unajua watoto jieleza sisi utakuwa wa kwetu. Afu wa Kenya kwa nini wanakung'ang'ania sana kwa kwa wewe?
Sijui kwa sababu ya rangi maybe itakuwa rangi inachanganya.
Ila napenda unavyowakataa. Wewe simama tu na sisi, wewe ni wa kwetu. Noma bwana. Hivi Phoebe, kwenye historia ya mapenzi, ushai kupigwa tukio lolote ambalo huwezi kulisahau? Like a perfect heartbreak.
Sijui niseme kwa sasa hivi ndo naona hivyo. Kwa sasa hivi naona ni mambo ya kawaida.
Okay. No, wewe tupe story moja bwana, haiwezi kuwa ya kawaida.
Sasa si unajua mahusiano yenyewe yalikuwa ya kitoto yale.
Ehe.
Unajua hivyo tu. Ni vitu vya kawaida. Sio mapigo makubwa.
Hayo hayo bwana msichana.
Ya kawaida. Mara mtu wako wa karibu katoka na mtu wako, mara yaani vitu vikijinga jinga tu havina maana.
Hapo hapo. Shoga yako kasha kuchukulia bwana. Okay. Ehe.
Mara huyo huyo rafiki yako akuhisi vibaya.
Kama unatoka na mtu wake.
Yes, unajua yani kosa ni kwamba lile mtu wake tu amekusifia, sema Phoebe ana kitu.
Okay.
Hivi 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 tayari inamharibia, inampa kisa.
Ishakuwa kesi. Mwanaume alishafanya urafiki wa wewe na any of your friends wa huko zamani mkavunja urafiki?
Sidhani. Labda itokee sasa hivi, sidhani.
Okay, lakini uko bado. Anyways, as you are in relationship right now au uko single? Nimeleka la mwisho kabisa makusudi.
Mara ya mwisho nilisema niko kwenye mahusiano ambayo ndio ilisababisha ugomvi mkubwa hapo katikati.
Na nice.
Lakini kwa sasa sina jibu la kutosha kwa sababu niko busy na kazi.
Okay.
Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaweka mahusiano mbele.
Kwa hiyo Nice amekuja kuharibu mahusiano yako yaliokuwa na amani. Just be honest, baby.
Alitaka kuharibu lakini hakufanikiwa.
Okay. Kwa sababu ni nyingine kabisa zilizofanya ukawa mambo yakawa.
Sasa hivi ni sababu tu nyingine hizi. Social media zinazidi sana.
Yeah. Unajua afu kudeal na pressure ya social media, I'm telling you. Sometimes watu wanasemaga hawezi kudate na watu maarufu, ila sometimes ni heri mtu maarufu adate na mtu maarufu kwa sababu anaelewa vitu vilivyo.
Kwa sababu anaelewa, ila yule wa nje
Una plan za kuja kupata tattoo in your body? Kuweka tattoo.
sijawahi fikiria hata siku.
Ni mwoga wa maumivu au upendi tu?
Sipendi.
Nataka niwe tofauti sana sana.
Okay. Nakumbuka Rayvanny alisemaga hatoka akaja kuweka, ila sasa hivi he has several.
Alisema hatokaa akaja kuweka. Mimi nimesema nataka nije kuwa wa tofauti sana.
Okay, unyama.
Yes.
Nimekuelewa vizuri sasa hapo. Sasa Seti, mimi nataka uzungumze na kijana ambaye pengine ashakuwa criticized. Najua sisi wabongo hata si wenyewe tu tunanyanyapana. So lazima uende Marekani ndo mtu aje akuseme kwa rangi yako. So lazima, yani bongo tu hapa mtu anaweza kuangalia tu like, you know what, you're too black, nini nini, yani maneno fulani. Sasa nataka uzungumze na mtu ambaye maybe kutokana na color yake anafikiria kujichubua ili awe accepted kwenye society. Anafikiri labda pengine she's not beautiful enough kuingia kwenye industry fulani or to do something. Just zungumza naye tu.
Okay, nampa advice moja. Hakuna kitu kizuri kama either ni mtoto wa kike au wa kiume, maana sasa hivi kila mtu anatumia lotion.
Yeah.
Kujikubali kwanza the way ulivyo, no matter what. Huyo ndo wewe. Kwa unavyojikubali na mtu mwingine, alafu nimegundua kitu kimoja. Mtu ambaye anakuja kwenye maisha yako, mwenye akili timamu, mwenye uelewa, mwenye maisha yake, mwenye future yake, hakufuati wewe ukiwa fake.
Yeah.
Mimi sifuatagi na watu walio fake hata siku moja. Yaani utakuta mtu anakuja, napenda the way ulivyo, napenda uko natural, huna mambo mengi. Yaani uko simple and clear. Hawagi sijui hawa vijana, no. Ni watu wenye maisha yao, wenye heshima zao.
Okay.
So, jikubali wewe kama ulivyo, alafu then sema mimi naweza kufanya kitu fulani, mimi naweza kufika sehemu fulani. Mimi, yani mimi I promise one thing. Naweza nikaja kufika sehemu ambayo sikutegemea kufika. Ila nikikanyaga hivi nikaangaliwa, kila mtu ataniambia dada, nataka niwe kama wewe.
Kwa sababu ya
Yaani hiyo ni must.
wow.
So short and clear.
Just that. Okay.
Wow.
Jikubali. Sasa zungumza na mashabiki zako pia mama. Kabla tujaenda kucheza. Sichezi naye lakini nawahi. No, I can't do that. Huyu anajinyongorota sana, sitaweza.
Oho. Okay, mashabiki zangu, cha kwanza nashukuru sana kwa kila kinachoendelea, na pia haters wangu nawapenda sana, naombea kwa Mungu sana sana mzidi kunifuatilia, maana hakuna watu wazuri kama nyinyi, hakuna watu mnaonipush na kunipa moyo sana kama nyinyi.
Nawakubali.
Zile comment zenu ngumu ngumu zito zinanifurahisha, na pia wale ambao mnanikubali, mnanipenda, mna appreciate ninachofanya, mnatamani kuja kuwa kama mimi, trust me, unapotaka kufika ni utafika. Pia tunaomba radhi kwa yale yote ya kumwambia mwamba atoboi yaliyotokea hapo nyuma, tusameheane ili mambo yaende. Yes.
Kuna kipindi tulikuwa tunaogopa generation ya watoto wa kike itaishia kwa kina Angel, lakini here you are, tayari tuna generation nyingine na inafanya vizuri, so shout out nyingi sana ziende kwake. Lakini mimi inabidi niwaache kama nilivyowaambia, shout out nyingi ziende kwa alisimama nyuma ya kamera siku ya leo, amehusika mwenetu Kanowi Sekanoga, lakini pia producer wa show Chucks Official kama kawaida kahakikisha kama mrembo anafika humu ndani. Nyuma kule tulikuwa na kaka meneja ambaye amekuja na Mrs Energy Phoebe.
Fee.
Shout out nyingi sana ziende kwake. Alafu huyu Angel anayekuja mdomoni kwangu sasa yuko TX kule ndo kahakikisha kwamba tumeonana. Kwenye upande mzima wa makeup kahusika BFF mwenyewe Victoria Charles, leo katuvalia njano, Mastadielo kule nyuma. Digital manager wa kwetu ambaye anahusika kwenye masuala mazima ya content creation anaitwa Kika. Susan Kika ni noma sana, unampata huko ma TikTok mawapi, ni noma sana. Huyu anatukamataga kwenye engo hazifai. So ukitaka kujua tu siri zetu pita kwenye Quantum Infinity, alafu utakutana na mambo ya kusikitisha. Shara nyingi sana ziende kwa Khan Mbantu namba 1 ambaye ni shabiki mkubwa sana wa Spotlight. Tunakupenda, tunakukubali sana mwenetu. Shara nyingi ziende kwa Phoebe kwa kuja humu ndani. Tumefurahi sana kuzungumza na wewe mama.
Shukrani sana.
Karibu sana. Tutakaposhinda hizi zile awards zile, tutakuja tuzungumze tena kwa sababu ndo unakoelekea. So, the best.
Okay, thank you so much.
Lakini pia even na kuwashukuru wengine. Yeah, ni nyinyi hapo ambao mmenicheki toka mwanzo hadi mwisho, nawapenda na wakubali sana. Yaani wewe sasa ndio umefanya Phoebe kakaa hapa siku ya leo, alafu wewe sasa ndio unafanya sisi Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuwa tuko hapa. So tutaonana next time. Bye.
ST Bongo, nyumbani kwanza.